Tuko yuko na Yami Chibaba.
Yeah.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko vizuri. Ni mara ngapi kufika Kigoma?
Kwa mwaka huu au kwa ujumla?
Kwa ujumla kabisa.
Haizidi mara mbili nadhani. Itakuwa mara ya pili nadhani.
So umejipanga vipi kuwapa burudani wana Kigoma kwa siku ya kesho?
Mimi kwenye show unajua kabisa. Alafu watu wa Kigoma ni watu wenye upendo sana. Hata nilipokuja mara ya mwisho na watu walionyesha upendo, wana vibe kwenye show kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani kama wakija saa 2 mpaka saa 11 wao vibe lao huwa ni pale pale. Kwa hiyo mimi pia napenda sana kuperform Kigoma na nawapenda watu wa Kigoma na I'm so proud kuwepo hapa. So shout out kwa Badi.
Inakuwaje?
Poa sana.
Tuko vizuri. Tuko na wewe mpaka 2020 ngapi?
Mpaka mwisho, mpaka mwisho. Yeah.
Kigoma unawaambiaje?
Naambia kwamba tuko mjini, tuko kwa ajili yao, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunawapatia burudani ya kishindo. Yeah.
Stamina na yuko hapa, tusikie wakati wengine wanaenda ku Stamina baba, una experience kubwa, umezunguka na Fiesta mikoa mingi, umezunguka kwenye matamasha yako na shughuli zako, umetua Kigoma. Unawaambiaje?
Maneno mengi kuliko, yani vitendo vingi kuliko maneno. Cha msingi wafike pale Mwanga Center, tutakutana hapo mabalani yale yale tu.
Lakini pia hii ni mara yako ya pili kuja kuperform Nandy Festival 2024, 2021 ulikuwepo pale. Ni tofauti gani ambayo watu wa Kigoma watarajie kuiona?
Cha msingi miaka imetofautiana, nyimbo nyingi zimetoka, shows lazima uzifanye kwa utofauti tofauti. Siwezi kufanya kama nilivyofanya last year. Cha msingi wao wafike tu, mimi nimejiandaa na tayari niko hapa. Mimi nipo tayari kwa burudani. Hata wakisema sasa hivi twende uwanjani baridi tu.
Anaitwa Stamina. Tuko na Angela pia na Yami wako hapa. Angela, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Okay. Umejipanga vipi na show ya kesho pale Mwanga Center?
Mimi nadhani mashabiki zangu wa Kigoma wajiandae tu. Maana mpaka tumetoka Dar tumekuja hapa tumejipanga vya kutosha. Yeah.
Okay, sawa. Yami, kwako upande wako mara yako ya kwanza?
Yeah, ni mara yangu ya kwanza kuja Kigoma, lakini pia nimejipanga vizuri sana kwa ajili ya mashabiki zangu wa Kigoma.
Sawa, wategemee nini?
Wategemee mambo mengi mazuri.
Au sio?
Yeah.
Poa poa.
Madam President.
Wadi kwa Bikidude.
Dude. Kwa mara ya kwanza nahisi ndio itafanyiwa performance kwenye Nandy Festival 2024 siku ya kesho.
Yeah.
Mashabiki wako wa Kigoma wategemee nini kutoka kwa Frida Amani?
Wategemee vibe, wataenda kukutana na Bikidude wa generation hii pale, wa enjoy muziki mzuri.
Yeah.
Okay, Ni mara yako ya kwanza pia kuja Kigoma ama?
Oh, yes. Ni mara yangu ya kwanza, yani na ni mbali. So poa.
Ulikuwa unaambiwa utaenda Kigoma ulipata picha gani?
Nilikuwa sijui, lakini najua kuna ile kauli Kigoma mwisho wa reli, kwa hiyo nikawa nasema shughuli ipo. Ngoja nione pakoje na vibe lake liko vipi.
Vibe unaanza kukutana nalo hapo ukiwa unatoka hivi utaona.
Ndio hiyo jamani, asante.
Nandy yule pale mwenye festival yake.
Yes, Nandy huyo hapa. Okay, hamna shida, anasogea.
Tupishe ndo huyo hapa. Bana, Umeleta list ya wasanii wengi na sio mara ya kwanza festival ya Nandy ishapigwa hapa na iliitika kinoma.
Nandy sogea kwa hapa hivi kidogo.
Yeah.
Unawaambiaje?
Tunashukuru mapokezi mpaka sasa hivi ni mazuri, kuna yeah, tunashukuru mapokezi kama unavyoona. Kigoma always huwaga inaitikaga, yani Kigoma siku zote inakuwaga ni noma. Watupokee kiukweli, kesho itakuwa ni show kubwa sana, watu wamejipanga, yani watu wana hamu ya jukwaa. Mimi mwenyewe binafsi kama mnavyojua nilipumzika karibia mwaka mzima kufanya festival. This time yani nina energy sio ya kitoto.
Ya, nakumbuka Nandy, ngoma yako ya Nimekuzoea ndio ngoma ambayo ilifungua stage la Nandy Festival mwaka 2021.
Yeah.
Lakini mpaka sasa una goma jingine ambalo pia limepata nafasi kufungua show ya Nandy Festival 2024.
Yes.
Hichi ni kitu gani ambacho wana Kigoma waweze kukitegemea kesho, kwa sababu imekuwa ni surprise kila mwaka ambao Nandy Festival inatokea?
Sasa waje kwa wingi tulimbe Totorimi pale.
Okay. Sasa mimi kwenye uzinduzi niliona list ya wasanii wengi wengi.
Yeah.
Hata mumeo Billnass nilimuona na tukaambiwa atakuwepo.
Yeah.
Ila huku tumekuona umetoa wewe na wengine. Yeye vipi?
Kuna yeye, kuna Chino, kuna Lulu Diva. Wote wanakuja kesho asubuhi. Ni kwa sababu unajua sisi tuko wengi, ndege ilikuwa imejaa.